Na mimi nilitoa machozi. Alisema Issa sielewi, naona kama mwaka huu nitakufa.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
Juzi wakati anahojiwa, ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwepo na mimi nilitoa machozi. Alisema Issa sielewi, naona kama mwaka huu nitakufa. Yaani kama aliongea sisi binadamu na atakufa, lakini sisi ambao tunamtegemea yeye, kwa sababu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, ila la pili ni yule ambaye Mwenyezi Mungu anampa riziki ili akupe wewe. Kwa hiyo sisi ambao tunamtegemea Diamond, mambo yetu ya kodi, mambo yetu ya nini, maisha yetu yaende, tukalia ujue. Afu akawa anatushangaa, mbona mnalia? Mimi ikifikia muda mimi nitakufa.
Kwa hiyo hebu weka ili wazi. Kwa hiyo Diamond tayari alishajitabiria kifo.
Kwa hiyo yani Mondi anaongea sana mara nyingi kwamba naona kama mwaka huu mimi nakufa. Sasa bana. Kwa hiyo huwa sisi tunalia. Na sisi nilikuwa studio tunasikia ngoma ile ngoma ya Kofi, biti zake na nini kwa anatusikilizisha. Afu akaongea hivyo. Akasema naomba Mwenyezi Mungu ajalie hii ngoma tuifanye, alafu corona hii ipite salama. Lakini naona kama nakufa mwaka huu. Kaambia Simba usiongee hivyo bwana. Kweli bwana, mimi nahisi hivyo kwa sababu naona kama nchi dunia imesimama, ndege hazisafiri, yani mambo yameharibika, yani sielewi. Kwa hiyo Simba anaongea hivi. Na Simba ni mtu ambaye anaangalia mbali. Kwa hiyo akiongea vile, sisi ambao tunamtegemea Simba tunaogopa. Unajua tunaogopa, na kiukweli kabisa tunamshukuru Diamond ana roho kubwa, ana mengi sana kwenye moyo wake. Watu wengi sana wamemsnitch, watu wengi sana wamepasua kichwa, lakini tu nimpe onyo Harmonize. Nampa onyo ila mwisho. Asitie huruma kuposti picha za Mondi. Afanye mambo yake. Kama kweli ni mwanaume, ile picha aliyoposti ya nini? Asiposti picha ya rais wetu sisi. Afanye mambo yake.
Hebu mwambie akusikia Harmonize.
Harmonize mdogo wangu, nakupenda sana. Tumekaa sehemu moja, tumefanya kazi sehemu moja, tumekubeba sana. Unajua ninachokwambia sio uongo. Sio kwambia kitu kimoja. Mimi sikwambii uongo. Huyu nani?
Harmonize
Si huyu hapa Harmonize, au sio wewe?
Ni yeye mwanetu.
Umeona? Hana nyama hapa. Mimi nimepost sio mimi nimepoa hapa, nimevaa mechi WCB blue hadi viatu. Mfukoni nina cash, nimemechi hapa.
2000 na ngapi?
Na hapa Mondi kasafiri. Amesema Issa mkamsimamie pale kwa bichi pale. Sawa, mkamsimamie hana mtu. Sawa. Sisi tunataka kumsimamia kiroho safi tu. Kwa sisi udogo tuitumia nguvu zetu sisi, nguvu za bosi na nguvu za umati. Na bahati mbaya nzuri Watanzania walimkataa. Na kuibia siri, ngoma ya Kwangwaru redio zote zilikataa kuiplay ile ngoma. Mondi akamwambiaje? Waache wakatae mdogo wangu, wala usilie. Alikuwa analia studio pale, analia. Oh, mimi mabraza watu wamenikataa, naimba kama wewe. Sasa hivi redio zote zimepigwa. Akasema mimi ndo Diamond Platnumz. Kama Mungu anataka, wewe utaenda. Nisikize mimi Diamond. Ile ngoma Diamond tuliposti bajeti. Issa, tafuta watu ambao wana followers kubwa. Ipeleke ngoma viral. Lakini bahati mbaya zaidi nawapelekea watu ambao hela. Wengine ni waoga, wakamwambia Issa ndugu yangu mimi mtu wa Clouds, mimi mtu wa East Africa, mimi mtu sio wa ITV, mimi mtu sio wapi. Wanaogopa. Kwa hiyo mjomba, hii Wasafi imetoka mbali sana. Hii Wasafi imepitia sehemu nyingi sana. Usione mzigo umeenda tunang'aa hivi. Sasa hivi yani matunda ujue. Umeona mimi nilivyovaa hivi?
Nakuona?
Yaani nimevaa hivi, nimevaa kama milioni na laki saba.
Acha we, milioni na laki saba.
Yaani mjomba mwani nilivyovaa hivi. Umeona? Sasa ni matunda. Simu naotumia kanunua Mondi. One Plus.
Waonyeshe, waonyeshe.
Hii ni One Plus.
Bei gani hii simu?
Hii ni One Plus 8 Pro, Google hapo. One Plus 8 Pro. Hii simu hatumii mtu ambaye akili hana.
Unyama kama wote.
One Plus 8 Pro kwa ajili ya kupost, sababu ina vision kubwa, ina RAM 12.
Kwa sababu ya kuposti tu Mondi kanunua simu dola 1200, milioni 2,800,000. Sasa ndugu yangu wewe uko mtaani kushana na mimi rafiki yangu, mimi nitakufunga tu. Sababu sasa hivi mdogo wetu ana hali mbaya na anatia huruma kwa Diamond.
Mbona show zinaenda, yuko mikoani sasa hivi.
Show zinaenda show gani?
Anafanya show za club sasa hivi Harmonize.
Show za club. Kweli Harmonize kufanya show za club? Kweli.
Mashabiki zake wa club yani.
Kweli kaka, kweli. Umetokea Wasafi. Eh? Kweli hizo show ni za Zuchu na Zuchu alikuwa show afanye.
Kwa Harmonize kufanya show za inda club ni kama bure kabisa.
Za club za bure hizo show zake mwenyewe. Yaani anatoa kwa 2000 anaingia huko, yaani mwenyewe ajitekenya mwenyewe, ajitekenya mwenyewe.
Ajitekenya hapo acheke.
Ah, cheka kweli. Ni bwana mdogo ambaye tumempika. Sasa asituangushe kwa muda ambao sisi tumetumia kumpika. Asituangushe na asitie huruma kumposti Simba. Narudia tena. Asitie huruma kumposti Simba. Kumposti mtu ambaye umpendi ni unafiki na huo ni wanawake. Afanye kazi yake. Sisi tupo radhi kupambana naye, hiyo usiku au mchana. Tukutana na watu wake wanatia huruma. Isa mambo nini? Sisi ndo tunaangalia, tunawasaidia sisi.
Sasa Isa, yani
Sisi ndio ni mji ujue. Na sio sisi ni washabiki. Sio sisi ni Allah. Tuna dua, tuna watu, tuna nguvu, tunajituma. Rombasi hatuna. Simba romba hana. Na Masimba ukimfurahisha gari, ukimfurahisha kiwanja, ukimfurahisha nyumba, ukimfurahisha simu, hana roho mbaya. Hivi Diamond waliokuwa pale, wengine wanamzaa, wengine ni babu zake, anawasaidia. Wala bagui Diamond. Hakuna msanii yote anayeweza. Ni msanii gani alosafiri nje akachukua madesa wote? Niambie.
Sio mchezo.
Ukate visa. Brother, nisikia mimi ambaye ninasafiri nje. Ukate visa, uombe mwaliko nje. Uandike barua. Tiketi ya bei rahisi ni dola 1000.
Sasa ngapi waambie wabongo, waambie Waswahili hapa.
Dola 1000. Dola 1000 ni milioni 2 naye. Mtu aende kule afikie hotelini. Hoteli nje ya bei rahisi, ya bei rahisi hoteli nje. 300,000, 400,000. Ndugu anakaa wiki mbili tatu. Wale madesa wako 6. Mose Iyobo, Mzungu, Tonsa, Hbajuni, Ima. Sawa. Hawa ni wengi sana. Sasa niambie ni msanii gani? Msanii gani alosafiri? Wasanii wote wa roho mbaya. Wote wa roho mbaya. Niambie wasanii ambao wote wameshaenda nje. Ni msanii gani kaamua kuwachukua wale madensa bila kuangalia dini wala ukabila? Sababu wasanii wengine nakuibia siri. Ukiwa kama sio Muislamu, yes, Muislamu msanii akusaidie. Ukiwa kama ni ya msanii ni Mkristo, ukiwa ni Muislamu akusaidie. Diamond ana hicho. Pale ana kina Ima ambao ni Wakristo. Ana kina Moze ni Wakristo, anawasaidia. Haangalii dini, haangalii kabila, haangalii rangi. Lakini ndugu yetu Harmonize kaanza na nyumbani, Juma Chumali na Makonde wangu msanii wangu.
Kanenepa sasa hivi mwili umekubali mnamjusi. Unene si afya.
Utakusaidia mtu usiangalie kabila. Msanii wako atoka Mtwara, yule mtoto wa mjomba wake. Yule mtoto wa mjomba wake.
Sio wake.
Mchukue mtu baki msaidie. Yule Ibra yule mtoto wa mjomba wake.
Na maana Ibra sio msanii ambaye amekuwa
Mtoto wa mjomba wake. Yaani kama vile Alikiba na Abdukiba. Si ndugu? Ndio yule Ibra na ndugu wale. Sehemu hii, familia hii, ukoo huu. Diamond alimchukua Harmonize
kutoka Mtwara.
Kigoma Mtwara, akamchukua Harmonize, kaa hapa na kusaidia. Baada ya hapo Vanny Boy, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, hana yana tajiri yule. Alafu sasa hivi Mondi akiwa anaongea, kwanza hapaniki. Siko vizuri? Blaza, Simba na mzigo.
Mimi nakushukuru sana Isa. All the best.
Haina noma mwana. Poa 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 poa.
Asante.
Sana. Bwana ni hatari sana. Behind the camera nipo na Kax Forili, au sio bwana? Huyo ni Isa kama alivyoweza kuzungumza bwana, mambo mengi sana.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.